Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wasionifahamu kwa majina naitwa David Ayubu Sima. Mmezoea kuniita sana Sima. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipa siku ya leo mahali hapa. Binafsi namshukuru mchungaji wetu Alois Mbugi pamoja na mama mchungaji kwa kunipa nafasi ya kuweza kusimama na kuhudumu siku ya leo. Kusimama tu hapa si kazi rahisi, ama si tu kujitakia, bali ni mpaka upewe nafasi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kibali hicho ambacho amenipa siku ya leo. Naomba niombe kabla sijaendelea. Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, nasema asante kwa siku njema ya leo. Wewe ni Mungu mkuu na Mungu mweza, ninakupa sifa na utukufu asubuhi ya leo. Tazama wana wako tuko mahali hapa, tunahitaji kula na kushiba neno lako Mungu. Tunahitaji kusikia neno lako, tunahitaji kusikia mafundisho yako. Hebu sema na kila mmoja mmoja, hebu sema na kila dada, hebu sema na kila kaka, hebu sema na kila mama, hebu sema na kila baba na kila mmoja aliyeingia mahali hapa. Mungu pate kugusa moyo wake, Mungu pate kumwezesha aweze kulielewa neno lako sawa sawa na mapenzi yako, apate kulielewa neno lako sawa sawa na mapenzi yako asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja kila mawazo ya nje, ninavunja kila fikra chafu, ninavunja kila mawazo ambaye ni kinyume na ibada, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba nikisema kwamba Mungu uweze kusema na kila mmoja, uweze kumgusa kila mmoja, hata aliyeingia amevunjika moyo arudi amepona, aliyeingia hana amani atoke akiwa na amani, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wetu unasema nyakati za hatari. Nyakati za hatari. Mwambie mwenzako nyakati za hatari. Tupo kwenye nyakati za hatari. Tupo katika mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelekea mwisho. Nyakati tulizopo ni nyakati ambazo ni za hatari. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwisho umekaribia. Na maandiko yanatuthibitishia kwamba mwisho umekaribia. Kanisa lipo kwenye nyakati za hatari. Wapendwa, tupo kwenye nyakati za hatari. Somo langu litaongozwa na maandiko kutoka kwenye Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5. Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5. Naomba aliyepata aweze kunisomea. Karibu.
Nitasoma kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 3 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 5, unasema: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wa kwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao.
Amina. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo katika nyakati za hatari. Biblia inasema nyakati hizi za mwisho kutakuwepo na nini? Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwepo na nyakati za hatari.
Tutaangalia sifa moja moja, yaani kuanzia jinsi alivyoanza kutaja. Kutakuwepo na watu wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wa kwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Hizi ndizo nyakati za hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizi nyakati za hatari zimevamia kanisa. Kanisa limekuwa na mambo ambayo yanaendelea, mambo ambayo si kama yalivyo. Jumapili iliyopita tulijifunza mfano wa Mkristo. Kanisa limeondoa uhalisia wa Ukristo. Kanisa limeondoa ile jinsi inavyozoeleka, jinsi gani kanisa liweje. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukianza na sifa ya kwanza kabisa iliyotajwa ya nyakati za hatari, watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Kujipenda wenyewe. Ukisoma Marko 12 na ule mstari wa 30 na 31, Biblia inasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Nyakati za hatari ambazo tunaishi sasa, watu tumekuwa wa kujipenda sisi wenyewe kuliko kuwapenda wenzetu. Tumekuwa wa kujipenda, tumekuwa wa binafsi. Tunajipenda wenyewe kuliko kuwapenda wenzetu. Tunajipenda wenyewe kuliko kuwapenda ndugu zetu. Tumejipenda wenyewe kuliko kuwapenda ndugu tunaoishi nao. Hizi ni nyakati za hatari, na hii ni moja ya sifa ya nyakati hizi za hatari. Sijui ndugu yangu wewe upo wapi? Wakati naendelea kufundisha kuhusiana na hizi nyakati za hatari, endelea kutafakari moyoni mwako. Je, kuna nyakati yoyote ya hatari ambayo imekwisha kukuvamia? Nyakati ya kwanza ndio hii, kujipenda wenyewe. Hebu jiulize, ni mara ngapi ndugu yako amekufuata anakuomba umsaidie, lakini haukumsaidia? Si kwamba hauna uwezo wa kumsaidia, ila kwa sababu uliona haina maana kumsaidia. Ni mara ngapi ambapo mwenzako hana chakula na haukumsaidia? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mara ngapi ambapo mwenzako ana shida ya hela na haukumsaidia, na ni ndugu yako kabisa? Si kwamba hauna uwezo, lakini kwa sababu una ubinafsi na unajipenda mwenyewe, ndio maana ulishindwa kumsaidia. Tumekuwa watu ambao tunajipenda sisi wenyewe kuliko kuwasaidia wenzetu. Tumekuwa watu ambao ni wabinafsi. Kanisa hatuna umoja, hatuna ile roho ya upendo. Tunakuwa na ubinafsi wa kuishi kama sisi. Hutaki kumsaidia mwenzako, hutaki kuona mwenzako anafanikiwa. Nyakati hizi zinakuvizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na zinavizia, zinamaliza kuanzia watu wa nje mpaka watu wa kanisani. Watu ni wabinafsi, watu hawana upendo, hawawapendi wa kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu jiulize, je, unawafanyia wenzako kama ambavyo unajifanyia wewe? Mimi nitatamani nivae nipendeze, nitatamani nile nishibe. Je, ndugu yako unatamani awe hivyo? Endelea kujiuliza, je, kweli yule jirani yako unamwona hana chakula kweli, na wewe ni mpendwa, unaondoka unakuja kanisani na haujamsaidia? Wale wazazi wako ambao wanaomba msaada kwako na haujawasaidia na umeokoka upo kanisani, hebu jiulize, je, hizi nyakati hazijakufika kweli? Wale watoto wako ambao wanalia wanahitaji msaada, hautaki kuwasomesha na ni watoto wako. Je, nyakati hizi bado hazijakufika? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuache kujipenda wenyewe.
Mpende jirani yako kama ambavyo anajipenda mwenyewe. Wapende watoto wako kama ambavyo anajipenda mwenyewe. Huko ndiko kuitwa Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuepuke kujipenda wenyewe, tuepuke roho ya ubinafsi. Sifa ya pili amesema watakuwa wenye kupenda fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakuwa wenye kupenda fedha. Ni kweli fedha ni nzuri. Bila fedha kweli hauwezi kufika hata hapa. Huenda umetoka nyumbani, umelipia nauli, umefika hapa. Lakini Biblia inamaanisha nini? Inamaanisha kupenda fedha mpaka ambapo hiyo pesa kuchukua nafasi ya Mungu. Unaipenda pesa mpaka pesa inachukua nafasi ya Mungu. Unapenda mali mpaka mali inachukua nafasi ya Mungu. Hebu jiulize, hiyo kazi ulionayo, hiyo mali ulionayo, je, inachukua nafasi ya Mungu? Napomaanisha kuchukua nafasi ya Mungu ni kwamba yani una kitu na hicho kitu kinakufanya mpaka kuna muda unashindwa kuhudhuria ibada, unashindwa hata kuomba, unashindwa hata kufunga, unashindwa kushiriki katika mambo ya kimungu ya kila siku, Jumatano, Ijumaa, kwa sababu ya hicho kitu. Huko ndiko kuchukua nafasi ya Mungu. Kwa hiyo nyakati hizi za mwisho watu wamekuwa wenye kupenda pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapenda pesa mpaka inachukua nafasi ya Mungu. Unapenda pesa mpaka unashindwa kuja kanisani. Kwa namna gani? Chochote unachokipa nafasi ya Mungu ni sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Simaanishi tu pesa. Jambo lolote ambalo nalifanya na halimpi Mungu utukufu, jambo lolote ambalo nalifanya na linachukua nafasi ya Mungu, hilo jambo halifai maishani mwako. Kama mke anakufanya unashindwa kuja kwenye ibada, basi huyo mke ni sanamu na hakufai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mume anakufanya unashindwa kumtumikia Mungu, basi huyo mume amekuwa ni sanamu kwako, amechukua nafasi ya Mungu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo lolote lile ambalo linachukua nafasi ya Mungu katika maisha yako lazima uliangalie vizuri. Kama ni kazi, basi itengenezee namna ambayo utafanya kazi na itaweza kuathiri namna yako ya kumtumikia Mungu. Kama ni watoto, angalia wale watoto uishi nao katika namna ambayo itakufanya haitakucholea namna yako ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna yeyote ile, jambo lolote lile, mambo yetu yote tunayoyatenda tunayafanya ili tumpe Mungu utukufu. Tunayafanya ili nafasi ya Mungu inuliwe. Kwa hiyo ukifanya jambo lolote na halimpi Mungu utukufu na linaondoa nafasi ya Mungu, basi ujue hilo jambo lipe mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko na marafiki ambao ukikaa nao unaona utukufu wa Mungu unakuwa haupo, basi hao marafiki hawakufai. Upo na kampani ambayo ukikaa nao hauhisi utukufu wa Mungu, basi ujue hao watu hawakufai. Lazima upende kwanza kutumika kwa Mungu, umpe Mungu nafasi ya kwanza. Yaani katika option ya mambo yako yote, ukiwa unafanya mambo yako yote yote yote, angalia kwanza, je, nafasi ya Mungu itabaki pale pale au itaondoka? Ukiona nafasi ya Mungu itakuwa katika hali mbaya, basi anza kuangalia, anza kurudi nyuma kwenye hilo jambo unalolifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kupenda fedha, yaani kupenda fedha zaidi mpaka kuchukua nafasi ya Mungu, hiyo ni kuipa fedha sanamu. Yaani kitu chochote ambacho kitachukua ile nafasi ya Mungu basi ni sanamu kwako. Sanamu si mpaka ambapo uchope kitu ukiabudu, bali kile kitu ambacho kitachukua nafasi ile ya Mungu katika maisha yako, hiko kitu ni sanamu kwako. Kitu ambacho kitakufanya ukose nafasi ya Mungu, basi hiko kitu ni sanamu na unapaswa kukiacha.
Hebu jiulize, ni kitu gani ambacho na unakifanya ni kama sanamu kwako, kinakufanya unachelewa kwenye ibada, kinakufanya uhudhurie Jumatano. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kuangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kuchunguza ndani ya moyo wako. Tupo kwenye nyakati za hatari na kanisa linavamiwa na shetani. Shetani anawatafuta waliopo ndani. Shetani hana shida na mtu ambaye hamjui Mungu, sababu amekwisha kumpata. Ndio maana anaingia hadi kanisani, anawatafuta vijana, anawatafuta wababa, anawatafuta wamama waliosimama na anataka kuwaangusha. Kwa kuwa makini, kila unapotembea uwe unajiangalia, ukiangalia ya kwamba shetani yupo ananivizia. Kila jambo unalolitenda uwe makini, kwa sababu shetani naye anatafuta nafasi ya kujiingiza ili akukamate. Shetani ana shida na watu wa dunia wanaokunywa pombe, watu walio, yani anajua tayari ashawapata. Hao ni Mungu anawatafuta. Sasa wewe uliopo huku ndani ndiyo shetani anakutafuta vizuri. Wapendwa wengi tunajua labda tukishaokoka na kuingia kanisani basi imekwisha. Hapana. Ukishaokoka na kuingia kanisani na umejua kuwa umetangaza vita, na shetani atakufuatilia mara nyingi zaidi kuliko jinsi ulivyokuwa nje, kwa sababu umeshamwacha. Kwa anatafuta namna yoyote ya kukuangusha, atatafuta namna yoyote ya kukuyumbisha. Kwa hiyo kwa namna ambayo unavyoishi, jinsi unavyoenenda, uangalie, usimpe shetani nafasi. Shetani anakuvizia. Atakuvizia kwa njia ya watoto wako, atakuvizia kazini, atakuvizia yani kwa namna yoyote ile ili akupate. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuache Ukristo wa mazoea. Tuache Ukristo ambao ni kama watu wa dini. Lazima ijulikane waliookoka na wasiookoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeona hapo watu watakuwa wenye kupenda fedha. Na ukisoma Timotheo wa kwanza 6:10, Biblia inasema maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wa kutamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma na maumivu mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watu wengi ukiangalia matajiri wengi ambao wana pesa ni wachache sana ambayo wanamtumikia Mungu na wameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Pesa ndio chimbuko la mabaya yote. Unapokuwa na pesa nyingi inakupa nafasi ya shetani kukujaribu mara nyingi zaidi. Ndio maana muda mwingine mchungaji alihubiri nafikiri Jumatano akasema kwamba kuna muda Mungu hawezi kukubariki kukupa pesa nyingi zaidi, kwa sababu anajua akikupa hizo pesa hata kanisani hautakuja. Kama tu hizo pesa ulizonazo sasa hivi tu ni kidogo, zinakuyumbisha, zinakupeleka hivi, haumtumikii Mungu. Akikuongezea, hebu jiulize, hizo tu pesa ulionayo, hiyo tu kazi ulionayo inakufanya uwe hivyo. Je, Mungu akiongeza kidogo? Bwana Yesu asifiwe sana. Muda mwingine hauwezi kubarikiwa zaidi kwa sababu haujawa mwaminifu katika jambo dogo ambalo Mungu amekupa. Mungu anapokuweka katika nafasi fulani ya kufanya, hakikisha unakuwa mwaminifu. Mungu anapokuweka katika position ambayo ni ndogo, huenda upo kazini, upo kwenye position ambayo ni ndogo, Mungu amekuweka hapo, anataka aone imani yako. Unalilia upandishwe cheo, lakini hauwezi kupandishwa kwa sababu haujawa mwaminifu hata kwenye hiko kidogo ambacho upo. Hebu muonyeshe Mungu uaminifu, muonyeshe Mungu uaminifu. Ijapokuwa kazi zinakubana, mambo yanakubana ya kazini, lakini muonyeshe Mungu uaminifu. Toa fungu la kumi, hudhuria kanisani, onyesha uaminifu wa hali ya juu kama Mungu hajakupandisha juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mwaminifu. Uaminifu unaanzia sehemu ndogo hapo hapo ulipo, kazini, popote pale umeajiriwa serikalini, upo kwenye ofisi binafsi, onyesha uaminifu. Uaminifu ni bidhaa ambayo ni adimu sana sasa hivi. Watu wakitaka kuajiri watu sasa hivi, mabosi, kitu cha kwanza kuangalia ni uaminifu, kwa sababu huwezi kuajiriwa na wewe si mwaminifu. Utaendaje kusimamia shughuli za watu za pesa nyingi?
Kama wewe sio mwaminifu tu, 10,000 tu inakupa tamaa uibe eti. Na unamwomba Mungu nipandishe cheo, ukakae kule kwenye hela nyingi nyingi. Kama 10,000 hapo ndogo umeshindwa kujizuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa mwaminifu kwenye jambo dogo, Mungu atakupeleka kwenye hatua kubwa zaidi. Ukiwa mwaminifu katika ujana wako, Mungu atakupeleka katika nafasi nzuri zaidi. Kwa hiyo angalia maisha yako. Je, ni maisha ambayo ya kawaida au ni maisha ya namna gani? Je, Ukristo wako ni wa hali gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wenye kujisifu, sifa hiyo ya tatu, watu watakuwa wenye kujisifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujisifu, Biblia inasema kujisifu kwetu iwe tu kwa kumjua Mungu. Mimi naweza kujisifu kwamba mimi namjua Mungu. Tangu nimjue Mungu amenisaidia sana. Tangu nimjue Mungu mimi ameniwezesha. Amenipigania, nimepita katika hali ngumu. Amenipigania hata katika sehemu ambazo sikuweza kupita, lakini yeye alinivusha. Huko ndiko kujisifu kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maandiko yanasema kwamba sisi tusijisifu kwa kuwa tuna hekima, tusijisifu kwa kuwa tuna mali nyingi, tusijisifu kwa kuwa tuna uwezo mkubwa, bali tujisifu kwa kuwa tunamjua Mungu. Je, wewe unajisifu kwa lipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Usijisifu mbele za watu kwa kuwa una mali nyingi. Usijisifu kwa kuwa una mke mzuri. Usijisifu kwa kuwa wewe ni bosi mkubwa, bali jisifu kwa kuwa unamjua Mungu, na ulipomjua huyo Mungu alikuweka kwenye hiyo nafasi. Usijisifu kwa kuwa wewe unaimba vizuri, msifu Mungu kwa kuwa yeye ndiye aliyekufanya ukawa mwimbaji mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kujisifu kwetu kuwe kwa sababu kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijisifu kwa kuwa unakula kila siku na wengine hawapati chakula. Jisifu kwa kuwa Mungu unayemtumikia hakufanyi ulale njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kujisifu kwetu tujisifu, tusijisifu kwa namna ya kujikweza, tujisifu kwa namna ambayo inampa Mungu utukufu. Unajua Mungu tu ndio wa kusifiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anayepaswa kusifiwa ni Mungu, si mtu yoyote. Kwa hiyo hata mhubiri, hata wale wa manabii na nani ambaye wanaombea watu, watu wanafunguliwa, hatupaswi kuwasifu wao, tunapaswa kumsifu Mungu kwa sababu Mungu ndiye anayewatumia. Hakuna mtu anayeponya hata siku moja. Ndio madaktari tu tunatibu, si wenyewe tunatibu, Mungu ndiye anayeponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndiye anayeponya, hamna mtu ambaye anayeponya hata siku moja. Kwa hiyo namna yoyote ile ambayo unafanya, ukiombea mtu akipona, si wewe umemponya, ni Mungu amemponya. Kwa hiyo tunampa sifa Mungu, hatumpi sifa yule aliyefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo kwenye nyakati za hatari, nyakati ambazo watu watakuwa wenye kujisifu. Ukiona mtu anajisifu katika namna ambayo inachukua ile heshima ya Mungu, ujue basi kuna jambo aliko sawa. Ukiona ni nabii ama ni mhubiri yeyote anajisifu katika namna ambayo inachukua nafasi ya Mungu, basi ujue kuna jambo aliko sawa. Yaani mambo yetu yote tunayoyatenda tunapaswa kuyatenda na kuangalia nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujiangalie sana katika kujisifu kwetu kuko vipi. Mtu akikusifu, mrudishie Mungu utukufu kwa kuwa ndiye aliyekufanikisha katika hayo yote. Siwezi kujisifu eti mimi ni mwanafunzi mzuri ninafaulu. Nitamsifu Mungu aliyenipa akili kunifanikisha kufaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijisifu kwa kuwa unaimba vizuri. Usijisifu kwa kuwa unahubiri vizuri. Usijisifu kwa kuwa unafundisha vizuri, bali jisifu kwa namna ambayo itampa Mungu Utukufu, maana hakuna wa kusifiwa ila Mungu tu. Kwa hiyo na wewe unapokuwa unamsifu mtu, angalia msifu katika namna ambayo nafasi ya Mungu itabaki pale pale. Hata kama ukihubiri vizuri au ukifanya miujiza wakati wa huduma, sifa zote zimrudie Mungu. Nampenda sana mtumishi mmoja anaitwa Onesmo. Anafanya sana huduma ya kufungua watu na kufanya deliverance. Yaani anakwambia mimi huyu Onesmo sijawahi kumponya mtu hata mafua ya nusu pua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ambavyo watumishi wanapaswa hivyo. Kuna watumishi wanajiona kama vile wao ndio wanaponya ama wao ndio wanafanya kile jambo, kwamba bila yeye kwamba hakuna jambo kitu kitaenda. Hapana, huko ni kuchukua nafasi ya Mungu. Lazima tumpe Mungu nafasi yake. Jambo lolote lile ukilitenda, mtu anakwambia, unajua ukimwombea mtu wa nje, watu wa duniani wa nje ambaye hajaokoka hamjui Mungu, kweli anaweza kuja kwako kabisa akwambia nakushukuru umeniponya hivi na hivi. Mwambie sifa na utukufu tunamrudishia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana si sisi tunayetenda, bali yeye aliye ndani yetu ndiyo anayetenda, si akili zetu, bali yeye aliye ndani yetu. Kwa hiyo tuangalie sana nyakati za hatari. Kanisa limevamiwa. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, watu watakuwa wenye kupenda fedha, watu watakuwa wenye kujisifu. Na ya nne inasema watu watakuwa wenye kiburi. Wenye kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiulize, sitaki kuuliza kiburi ni nini, alafu ujipe jibu mwenyewe. Jiulize, kiburi ni nini? Eti kiburi ni nini? Kanisa, kiburi ni nini? Jiulize ndani yako, alafu ujipe majibu mwenyewe. Kiburi ni dhambi ambayo inawamaliza watu wengi sana, kwa sababu namna ambavyo mtu anaingiwa mpaka anakuwa na hali ya kiburi inakuwa ni ngumu sana kujielewa. Kiburi ni dhambi inayowamaliza sana watu wengi, na kati ya dhambi ngumu sana kujigundua kama unayo au la. Ndio maana huwezi kujua kama una kiburi. Utasikia watu wanasema fulani ana kiburi. Ushaijihisi una kiburi? Na kiburi mimi. Watakwambia watu, utasikia rafiki yangu siku hizi una kiburi. Ni dhambi inayowala watu wengi na hauwezi kujua kama una kiburi. Sasa ngoja nitakupa sifa ambazo kama unahisi dalili ujue kiburi kinakunyemelea. Kama si kinakunyemelea basi unacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafundisha somo linasema nyakati za hatari. Shetani amevamia hadi kanisani. Shetani amevamia si wa baba si wa mama, hasa vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anawatafuta sana vijana, na anajua akikumaliza ukiwa kijana kazi yake imekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona kila ukionywa unakasirika na kununa au kususa, hiyo ni dalili kubwa sana ya mtu mwenye kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu jiulize, ukionywa, ukiitwa, ukaonywa, baba yako akikuita, mama yako akikuita, amekuonya kwenye vitu vizuri tu, ukakasirika, ukanuna au kususa, ujue kuna namna kiburi kinaanza kuja kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi watu tuliookoka, watu wa kimungu, tunapaswa kuwa watu ambao tunakubali kuonywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu jiulize, je, hivi unapenda kuonywa? Uitwe, hebu fulani njoo hapa. Yaani unafanya hivi, yaani wewe mtoto msumbufu, kwa nini lakini unafanya hivi? Lazima tupende kuonywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipenda kuonywa, Kuna namna ambayo unajitengenezea ya kufikia level ambayo ni nzuri. Kwa hiyo tujiangalie. Ukiona ukikosana na mtu na hauoni kosa lako, unaona makosa ya mwingine tu, hiyo pia ni dalili ambayo ni mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anahubiri kuhusiana na nyakati za hatari. Kwa hiyo kuwa makini. Nimesema wakati naendelea hapa kuhubiri, endelea kuangalia, je, ni nyakati ipi ambayo inakuvizia? Je, ni nyakati ya kujipenda mwenyewe? Nyakati ya kujisifu? Je, ni nyakati ya kupenda fedha ama kuwa na kiburi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima wapendwa tuwekane wazi. Wapendwa wengi hawapendi kuambiwa ukweli. Wapendwa, tunapenda kuambiwa vitu ambavyo ni vizuri, lakini dhambi ndio inatumaliza vizuri sana. Dhambi ndio inayowamaliza sana watu, na watu waliopo kanisani wengi wengi ni wanafanya dhambi vizuri tu, na wanakuja kanisani kama watu wazuri, lakini wengi wameharibikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tupende kusikia. Kwa hiyo shetani amelivizia sana kanisa na anataka kuliangamiza, kwa sababu watu wanapenda sana dunia kuliko kumpenda Mungu. Kwa hiyo ukiona kila mkikosana na mtu huoni kosa lako, unaona makosa ya mwingine. Yaani mimi nikikosana na wewe, mimi Sima nikikosana na wewe, basi mimi kuna jambo nitajifunza na wewe kuna jambo ambalo utajifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakuwa yeye atajiona yuko kwenye safe side. Bwana Yesu asifiwe. Kila palipo na kukosana na kutokuelewana, kila mmoja ana mahali pa kujirekebisha. Hakuna asiye na jambo la kujirekebisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukigombana na mke wako, ukigombana na mume wako, basi si tu wewe ulikuwa uko kwenye safe side, bali na wewe kuna jambo la kujirekebisha. Lazima mkae muongee. Sasa mke wangu, hapa imekuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukigombana na ndugu zako kazini, basi wote mkae mjiangalie ni mahali gani mmekosea ili mjirekebishe. Usijione wewe uko kwenye safe side kwamba haujafanya kosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona kila unalofanya unataka kujilinganisha na wengine, au kila wanachofanya wengine unajilinganisha nayo, hiyo ni dalili kubwa sana pia ya mtu mwenye kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu jiangalie mambo yako unayoyafanya, unafanya unashindana na nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Usifanye mambo kwa kushindana. Mashindano huwa hayana mwisho, kwa sababu utashindana na mtu mwenye pesa na yeye atakuzidi tu na utaumia moyo. Fanya jambo kwa uwezo wako, fanya jambo kwa ajili ya utukufu wa Mungu, fanya jambo kwa ajili wewe unufaike na si ushindane na mtu. Wale wanafunzi wanaelewa. Eti ukisoma ushindane na mtu fulani anayesoma sana utaumia. Au ukisema ngoja nisisome kama fulani utaumia. Maana kuna wengine hawasomi mchana na wanacheza game, lakini kumbe anaamka usiku anasoma na kwenye mtihani amefaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashindana na mtu wa dunia, kumbe yeye anaenda kwa mganga wa kienyeji na vitu hivi na hivi, mambo mengi utakufanya na wewe aanze kukuvuta, unaenda huko kwa sababu uliruhusu roho ya mashindano ikuingie. Kwa hiyo usijilinganishe na watu wengine. Wewe kama unafanya kazi, ifanye katika ubora wako, ifanye katika uaminifu, ifanye katika kasi yako nzuri ambayo haitakufanya wewe ushindane na mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiimbe kwa kushindana na mwingine, eti fulani ngoja niimbe hivi ili nimshinde. Hapana, hatufanyi hivyo sisi wapendwa, kwa sababu mambo yetu tunayafanya ili tumpe Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo kwenye nyakati za hatari. Kanisa limevamiwa. Shetani anawatafuta waliopo ndani, kwa sababu waliopo nje tayari amekwisha kuwakamata. Kwa hiyo anawatafuta waliopo ndani. Wewe uliyeokoka ndiye unayetafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kiburi siku zote kinataka wewe ujione uko juu ya wengine.
Yaani kiburi kitakufanya, yaani fanya ufanyeje, ujione wewe uko juu ya wengine, wewe ni bora zaidi, wewe ni mzuri zaidi, wewe unafanya zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni dalili ya kiburi. Nimekwambia kiburi ni dhambi ambao yaani inawatumikisha watu wengi na watu hawajitambui kwamba wanayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapenda kujiona wewe ni msomi zaidi, una pesa zaidi, unafundisha zaidi, unahubiri zaidi. Hiyo ni dalili ya kiburi. Kwa jiangalie, usijiweke kwenye nafasi ambayo ya kujiona wewe ni bora zaidi, nafasi ambayo unajiona wewe unafaa zaidi kuliko mwingine. Hiyo nafasi pia ya kujipenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapende wengine na waone wanafaa na ni wa maana zaidi kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona kila unalofanya unafanya kwa lengo la kushindana, yaani utoshelevu wako ndani yako si kutimiza jambo fulani, bali ni kumshinda mtu. Pia hiyo ni dalili ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanya jambo kwa lengo tu la kushindana, yaani utoshelevu wako ndani sio kutimiza jambo fulani, bali ni kumshinda mtu. Unafanya jambo tu ili umshinde mtu fulani. Hiyo si nzuri kwa wapendwa, sisi tuliookoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomjua Kristo tunaenda mbinguni, hatupo kwa ajili ya mashindano. Usifanye jambo lolote kwa ajili ya kumshinda mtu, hata kama ukikosea. Hata uko nyumbani, upo na mke wako, upo na mume wako, mwenzako akifanya kitu, Bwana Yesu asifiwe sana, unaona anakuja juu sana, kwani kuna dhambi gani? Basi shuka tumwambie sawa baba, umeshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mkipanda wote hamtaweza kuishi ndani. Unajua na rafiki yako kabisa, ukitembea naye anataka aonekane tu yeye ndio ameshinda, basi tu mpe huo ushindi kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Upo na mke wako au na mume wako, anataka aonekane yeye kila siku ni wa kushinda, basi mpe huo ushindi tu. Shida iko wapi? Tugombane kisa unataka wewe umeshinda, basi shinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi watu tuliookoka ni watu ambao si wa kushindana, kuanzia kwenye kazi zetu mpaka kanisani. Usifanye jambo ili umshinde mwenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mashindano hayana mwisho, na ukiona unapenda kusifiwa kwa kila unalofanya, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna namna ambavyo ukifanya jambo, yaani usiposifiwa, ama kanisani ukifanya jambo, yaani mchungaji asipokusifu, roho yako haijisikii amani, basi ujue kuna shida, nyakati za hatari zinakunyemelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu jiulize, je, ni wewe yule ambaye ukiimba vizuri unatamani usifiwe? Ukifundisha vizuri unatamani usifiwe? Ukiwahi kanisani unatamani usifiwe? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona una hiyo namna, basi ujue kuna nyakati za hatari zinakunyemelea. Endelea kujiuliza ndani ya moyo wako, je, ni nyakati ipi inakunyemelea? Shetani hana shida na walio nje, ana shida na walio ndani, kwa sababu ndio waliomkana na wameikimbia dunia. Kwa hana haja na watu ambao wameng'ana dunia, hana haja na watu ambao wanaenda disco kucheza kila siku, hana haja na watu ambao wamechafuka kwenye dhambi. Anaendelea kuwachakaza na anaingia kanisani kukutafuta wewe, mtu mmoja ambaye umejiona lazima niitukie dunia na niingie kanisani niwe ndani ya Kristo. Shetani ndiye anayekutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo endelea kujitakasa kila siku, endelea kujisafisha kila siku, ungali ukimsubiri Kristo. Maana sisi wa Kristo si kwamba tu watakatifu kiasi kwamba kile kumfikia Mungu, bali tunajitakasa kila siku ili tuweze kufikia siku ile ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo endelea kujiangalia, usiwe mtu wa namna hiyo, usiwe mtu wa namna ya kuwa na kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe mtu wa kutaka kukasirika, usiwe mtu wa kununa na kususa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikosana na mtu huoni kosa lako, hapana.
Usiwe wa namna hiyo, usiwe mtu wa namna ya kujilinganisha na watu wengine, usiwe mtu wa namna ya kutaka kushindana, usiwe mtu wa kupenda kusifiwa, bali kuwa mtu ambaye ni mtu mwema wa Kristo, mtu ambaye anapenda kuonywa, mtu asiyejilinganisha na wengine, mtu asiyependa kusifiwa. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu mambo yetu yote tunayatenda ili tumpe Mungu utukufu, si kwa utukufu wetu. Kujisifu kwetu kuwe kule kwa namna ambaye ni kumjua Mungu, si kwa namna ambavyo tunaishi. Ukiona kila zuri unalolifanya sirini unataka lijulikane na watu, hata kama si muhimu kwao, na si kwa lengo la kujifunza au kuwafundisha, hiyo pia ni dalili ya kujitaka kuwa na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna ile namna umefanya kitu au umemsaidia mtu na yani roho yani haikubali, yani unatamani yani watu wote wajue. Sio dalili nzuri kwa mtu uliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba umsaidie mtu na ijulikane mpaka mchungaji atangaze, sio dalili nzuri kwako. Kwamba isipotangazwa yani haujisikii amani kabisa ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona hivyo ujue kuna shida ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tupo kwenye nyakati za hatari. Endelea kuchunguza ndani ya moyo wako, endelea kuangalia, je, ni dhambi gani ambayo inakunyemelea? Ni nyakati zipi ambazo zinakunyemelea? Maana shetani anawatafuta wale waliopo ndani. Shetani anawatafuta wale waliomjua Mungu, maana anawajua ndio waliokana mambo ya dunia. Ndio watu ambao wanaichukia dunia. Shetani hana shida na vijana wa duniani wanaoingia disco, wanaofanya mambo ya kiuasherati, wanaofanya mambo mabaya. Ana shida na vijana ambao wapo kanisani na wanamjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo endelea kuchunguza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mhamasishaji, lakini leo takuhamasisha uishi maisha ambayo ni mazuri, uishi maisha ambayo ni matakatifu, maisha ambayo ni mazuri mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Ukiwa unaishi maisha ambayo ni mazuri mbele za Mungu, itakufanya maisha yako yawe ya namna ya tofauti na mtu wa kidunia. Je, una utofauti na mtu wa duniani ama mpo sawa? Mkikaa wote mnapiga stori zile zile. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ifike namna ambapo ukifika sehemu watu wanasema bwana, hebu acheni hizi story, fulani amefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukiona watu hawakuogopi, unaingia tu kitaa, unaingia wapi kwa wenzako huko kazini, walikuwa wanaongea mastori yao ya ajabu ajabu, na unafika wanaendelea vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu huwa huwakemei tena, na wao wanachangia kabisa, hapo bwana, hapo sio, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tuliookoka hatupaswi kuwa hivyo. Umefika sehemu watu wanaongea vitu vya ajabu, unawaambia acheni, hiyo ni dhambi. Wapendwa wengi hawataki kuonekana wameokoka, wanamjua Kristo, wanataka kujificha ficha tu. Kwa nini ujifiche ficha? Bwana Yesu, kwa nini hutaki kazini wajue umeokoka? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuchunguze maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni nyakati za hatari. Ngoja niseme tena, lakini ufahamu neno hili ya kuwa, Timotheo wa pili 3:1-5, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wa kwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajiepusha nao pia na sisi tuepuke hayo matendo.
Tunajiepusha nao, na sisi pia tuangalie, je, hayo matendo yanachukizia? Maana watu wengi tunajijua, mimi nimeokoka, lakini kuna namna ambavyo unaishi maisha ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaishi tu maisha ya dhambi, unakuja kanisani, unajisifu tu umeokoka, watu wanakuona unaenda kanisani, lakini kuna namna tu ya kidunia ambayo bado unaishi. Hiyo namna ya kidunia ndiyo hatuhitaji sisi watu tuliookoka. Mungu haitaki hiyo namna ya kidunia ambayo unaiendekeza. Kuna wapendwa, kuna dhambi wamezipa kipaumbele ati kwamba sio dhambi, lakini ni dhambi. Kwa sababu gani? Wameamua tu kujifanyia dhambi zao na yaani kujiona kwamba hiki kitu si dhambi. Ni kitu gani ambacho unakifanya unajua ni dhambi kabisa, na unakifanya unakiona kwamba ni sawa kabisa? Hayo mambo ndiyo ambayo Kristo hayataki, na shetani amewapumbaza watu, wanajiona kwamba ni sawa, lakini kumbe sio sawa. Shetani anakufanya yani kwamba uone hiko kitu ni sawa, lakini sio sawa. Hilo jambo sio zuri na unapaswa kuliacha, maana tuko kwenye nyakati za hatari. Mwisho wa dunia umekaribia, Kristo anakaribia kuja, maana dalili zote zinaonyesha kwamba siku zimekaribia, na watu wamekuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kujipenda fedha, watu wanapenda kusifiwa, watu wenye kiburi. Hizo ni dalili za hatari, na ukiona dalili za hivyo zinakunyemelea, basi ujue kuna nyakati mbaya kwako, unapaswa urejee kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kuangalia watu wenye kutukana. Wapendwa wengi tuna matusi mengi sana. Ukiwa kanisani unaonekana upo smart, umetulia, hauna shida, lakini kuna namna una matusi tu ya ajabu. Ukiwa nyumbani na wanao unawatukana tu vizuri, ukiwa kazini unawatukana tu wenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mdomo wako uwe ni mdomo unaonena maneno mazuri yenye hekima na busara, si maneno ambayo ni matusi na yasiyo na hekima. Mdomo wako uwe ambao unatoa baraka tu, si laana. Kuna namna ambavyo shetani anawatumia watu. Kuna watu wanatumiwa na shetani kutoa laana. Usipende kutoa laana kwa wenzako, usipende kutoa maneno ambayo hayabariki, maana kinywani mwetu tunaumba. Ukimwambia mwanao kwamba yani wewe hautafanikiwa, hatafanikiwa. Ukimwambia mwanao hautafaulu, hatafaulu kweli, kwa sababu umemtamkia. Angalia maneno yako unayotamka, je, yana chumvi au yana nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo angalia sana namna ambavyo unavyoenenda. Yaani somo langu lina maana kwamba kukuweka wewe uangalie, je, unaishi maisha ambayo ni safi au maisha ambayo sio mazuri? Mwanao amerudi, ameenda shuleni, amerudi na amekuletea mtihani, amefaulu, si kama amefeli, lakini unamuona kama vile hajafaulu, unamvunja moyo. Yaani wewe mwanangu ni haujui kitu, atabaki hajui kitu kwa sababu mdomo wako ndio umemfanya asijue kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mdomo wako, toa maneno yenye baraka tu, usitoe maneno ambayo si ya baraka. Ukiona huwezi kuongea ni bora unyamaze. Hauwezi kumwambia hata mwenzako Mungu akubariki tu, unaona kama atabarikiwa dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mazungumzo yako. Je, mazungumzo yako yanabariki au yanalaani? Namna yako unavyoongea na mtu, yaani haichukui dakika ngapi umeshaongea maneno ya ajabu. Huyo si mtu aliyeokoka, huyo ni mtu wa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuwa na maneno ya baraka. Ukisoma Waefeso 4:31 inasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo epuka sana kuwa mtu wa kutukana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasiotii wazazi wao. Watu wengi hawatii wazazi wao, na hii ni moja ya dalili ya siku hizi za hatari, siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazazi wako kuanzia waliokuzaa na ambao unaishi nao. Kwa hiyo watii wazazi wako, wapende. Yaani hata kama una mzazi wako, kuna wale watu wana wazazi, hata kama una mzazi wako ana uwezo kabisa, yuko vizuri, si hawezi kulala njaa, anavaa vizuri, lakini kama we mtoto wake, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo si vibaya ukamnunulia kitu ukampelekea. Unajua Yaani zawadi ile inayotoka kwa mtu ni zawadi tu, hata kama mtu, kwani ukimpelekea rais zawadi hataipokea kwa sababu yeye ana kila kitu? Ataiheshimu kwa sababu ni zawadi, tena anaweza asiitoe akaitunza kwa sababu ulimpelekea. Kwa hiyo kuna namna ambavyo lazima tu wasaidie watu, umpelekee mzazi wako kwa sababu alikuzaa, alikulea mpaka ukakua. Kuna namna lazima umsaidie hata kama ana uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Atajua tu kitu ni mwanangu ameniletea. Yaani sukari utakayopelekea wewe na sukari ambayo ipo kwenye stock yake kila siku itakuwa ya tofauti. Atasema hii ya mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuwapende wazazi wetu, tuwatii na tuwaheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakumbuke. Usiwakumbuke tu washikaji zako. Hebu jiulize, umewasiliana na baba yako mara ya mwisho lini? Wengine inachukua hata wiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa kweli, yani wiki haiwezi, yani wiki ikipita sijaongea na mzazi au yeye hajanitafuta au sijamtafuta, huwa naumia. Lakini kuna watu yani hata mwezi na yupo mjini, mzazi wake yuko mbali, anaona ni sawa tu. Wapo wa namna hiyo, na ni mpendwa na umeokoka, unaenda mbinguni unasema, lakini hauwapendi watu wa kwenu, hauwapendi wazazi wako. Hiyo ni dalili ya nyakati hizi za hatari. Watu wasio na shukrani, hiyo sifa ya saba, watu wasio na shukrani. Watu wengi tumekuwa hatuna shukrani. Mtu anakufanyia jambo lakini hauna moyo wa kwenda kumshukuru. Yaani unaona kwenda kumshukuru ni kama vile sijui inakuwaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jifunze kuwa na moyo wa shukrani. Shukuru kwa jambo hata ambalo ni dogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyowaambia kwamba ukiwa mwaminifu kwenye jambo dogo, hata kubwa pia utakuwa mwaminifu. Kwa hiyo kuanzia kwenye jambo dogo shukuru. Wakolosai 3:15 Biblia inasema tena iweni watu wa shukurani. Sifa ya nane, watu wasio safi. Wenye kupenda vitu vya duniani, vitu vichafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu jiangalie, je, wewe uko safi ama vipi? Mambo ya kidunia unayapenda? Sisi kama wapendwa, watu tuliookoka, hatupaswi kuipenda dunia. Yaani kuipenda dunia ni kwamba kuna yale mambo ya kidunia ambayo ni machafu. Sisi hatupaswi kuyapenda mambo kama haya. Vijana wanapenda uasherati, watu walipo kwenye ndoa wanapenda uzinzi. Una mke lakini unatamani tu bado uongeze na mwingine, uende kwa mwingine. Hiyo huo ni uzinzi. Wewe ni kijana haujafika kwenye ndoa na unapenda uasherati. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue hauko safi mbele za Mungu. Watu wengi, dhambi hizi na dhambi ya uzinzi na uasherati ni dhambi ambayo ndio inatesa sana kanisa. Vijana wanafuatwa sana na dhambi ya uasherati na hawajijui. Vijana wengi wa kanisa, nilikuwa naongea na vijana Jumatatu na kesho tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kijana anajiona, yaani dhambi ya uasherati imekuwa ni ya kawaida kwao. Tena humu humu ndani kijana wa kanisa na kijana wa kanisa hawaoni aibu. Ndivyo shetani ambavyo anaendelea kutumaliza, kwa sababu tunaona mambo ya kidunia ni sawa kwetu, hatupo safi. Kijana anaolewa tayari ana mimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningekuwa ni mchungaji sasa hivi ama ningekuwa tu tunatoa mapendekezo, ningesema unajua ukipima HIV watu kabla hawajaoana ile kuingia kwenye ndoa, huwa wachungaji wanasema wakapime, wanapima HIV. Kwa hiyo kama una HIV ipo positive, hauwezi kuolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba hiyo ndoa inaachanishwa. Yaani itabidi waanze kupima sasa na mimba. Ngoja tupime mimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakimbia watu wengi sana. Ndoa zitakuwa zifungwi nyingi sana. Maana sasa hivi yeye ni wapendwa wengi, anaolewa tayari ana mimba. Unajua hiyo ni dhambi kabisa, haikwepeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tayari mlishaingia kwenye uasherati. Kwa hiyo kama wangekuwa wanaruhusu, hebu mwanamke akapimwe mimba. Kama ipo basi ndoa haifungwi kwa sababu mlishali najisi kanisa. Wafikiri tungefika wapi kwa namna hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vijana tunapaswa kuishi maisha ambayo ni safi, maisha ambayo si ya dhambi.
Maisha ambayo ni matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wamekuwa wasio safi, watu wenye wanapenda vitu vya kidunia. Watu wanapenda zinaa kupitiliza. Ifike muda ambapo watu waliookoka wajulikane. Tatizo tumejichanganya sana na watu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka wanatuaffect. Kama una marafiki, mimi nasema kila siku, kama una marafiki ambao unajua rafiki yako tu. Ndio maana watu mme na mke wakiishi muda mrefu, kuna vitu ambavyo watakuwa wanafanya na vitakuwa vinafanana, kwa sababu wanaishi kila siku. Namna ambavyo wanaishi kila siku wanafanya, wanakuwa wanafanana hata katika matendo yao. Kwa kama mwanaume alioa mwanamke ambaye ni mchoyo, kama asipojiangalia vizuri agundue kwamba mke wake ni mchoyo, akajirekebisha, atashangaa na yeye anakuwa tu mchoyo. Kuna namna anaingiziwa ile roho. Unaona? Kama yeye, kwa hiyo lazima uangalie, hasa waliopo kwenye ndoa, angalia, muangalie mke wako ana udhaifu gani. Ujue kabisa ni mke wangu ni mchoyo. Kwa hiyo wewe unajua kabisa wageni wakija unakuwa sasa mama fulani, hebu wapikie chai, hebu fanya hivi na hivi, kitu gani hakuna. Ukiangalia ile hali inakuambukiza wewe, mnakuwa wote the same. Wageni wanakuja mnawaangalia tu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namaanisha kitu gani? Mtu ambaye unaishi naye ana namna fulani anakuaffect. Mimi rafiki yangu kuna namna fulani nitamuaffect tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama unaishi na mimi kila siku naikataa dhambi fulani, naisema vibaya, lazima itakuingia tu. Lakini anasema kweli huyu mtu. Unaona? Lakini unaishi na rafiki yako yaani kila siku yeye mambo ya dunia hivyo na hivyo, yaani anakuvuta taratibu. Japo wewe unajiita tu, mimi nimeokoka bwana, hamna nataka mtu yoyote tu, hamna shida. Utakaa naye lakini kuna namna anakuvuta. Basi tu uangalie, ukikaa na mtu wa kidunia, wewe ndiye umvute, si yeye akuvute. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mtu unayempa nafasi kukaa naye atakuathiri tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo atakufanya wewe uwe wa namna fulani. Kuna familia ipo, yani wao yani wazazi wao jinsi wanavyoishi wamewajengea watoto wao pale. Haujaiona hivyo? Yani kuna familia ambavyo wazazi wanavyoishi wamewajengea watoto wao na wenyewe kuishi maisha kila mtu kivyake vyake. Watu wapo kwenye familia lakini yaani kaka, dada, yani kila mtu na mambo yake. Lakini kuna familia ambazo wazazi wamewajengea watoto wanaishi kwa kupendana. Kwa sababu gani? Wazazi ndio mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo angalia sana mtu unayempa nafasi kwenye maisha yako ana uwezo wa kukuathiri kwa namna moja, kama si nzuri basi ni mbaya. Kwa hiyo wape nafasi watu wazuri kwenye maisha yako ili wakupe vitu vizuri, kwa sababu ukiwapa nafasi watu wabaya watakuingizia vitu vibaya na watakuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo kwenye nyakati za hatari, lakini Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma. Kama kuna namna ambavyo umefanya na si nzuri, unarudi kwa Mungu na atakurekebisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwenye huruma. Mungu angekuwa anahesabu dhambi zetu, anahesabu makosa yetu, basi tusingekuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana huruma sana. Kwa hiyo endelea kutafakari maisha yako. Watu wasiopenda wa kwao. Watu haumpendi ndugu yako. Sunday school wakati naambia watu kwamba ibada nzuri ianzie nyumbani. Anza kumpenda kwanza wa kwako, ndio uje kuanzia kanisani. So umetoka nyumbani kule kwanza umetukana na ndugu zako, haupendani na ndugu zako, na kuna ndugu zako hauwasiliani nao, na wewe umesema umeokoka. Lazima watu wajue utofauti wako kwamba kwenye familia, kama uko kwenye familia ambayo watu hawajaokoka, wajue kweli wewe umeokoka. Hata kama mtu amekukosea, unawatafuta, unawapenda. Si kujipendekeza. Mtu amekukosea, basi wewe mpende, muonyeshe roho ya upendo, mjali tu. Huko ndio kuokoka. Watu mtu anajiona kama vile anajipendekeza. Ndugu yako amekukosea, muombee, mpende, mpigie simu. Na wewe simpigii kabisa. Unakuwa vile vile kama yeye. Utofauti uko wapi sasa? Mtu wa duniani anakuwa hususa hivyo, hawataki wa kwao, na wewe tena ulipo kanisani? Hapana, lazima tubadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wasiotaka kufanya suluhu, sifa ya 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawapendi kufanya suluhu. Yaani ukiona hautaki kusuluhishwa, basi una shida na wewe. Lazima suluhu ipatikane.
Kosa limetokea, tunaitana, njoo hapa, tunafanya suluhu, mambo yanaisha. Ukiona haupendi na wewe suluhu, basi kuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni shida kubwa sana. Ukikosea na hautaki kupatana na ndugu yako na umeokoka, jua ya kuwa hii roho inakunyemelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuwa mtu ambaye unapenda suluhu. Umekosana na mwenzako, mwite njoo. Unajua hakufanya vizuri. Yaani ni vizuri kama mtu, mimi napenda yaani mtu ukikosea kitu ama mtu akikosea usimwache tu hivi, mwite, ongea naye, mwambie I say mimi kweli sijapenda hivi. Mnaongea, mnayajenga. Utashangaa na yeye anafunguka, kumbe bwana na mimi niliona, yaani nilipokufanyia hivyo sikujisikia amani kabisa. Mnakuwa na amani vizuri tu. Au unaona mke wako ama mume wako, yaani kuna kitu amekosea, mwambie njoo. Ila mke wangu hapa naona kaa vile kuna hapo umekosea, Kuna jambo naona liko sawa. Unaona yeye anakuja anakwambia kweli mimi mwenyewe nimeona nimekukosea kabisa. Hii haikuwa sawa, itakiwa iende hivi na hivi. Hiyo ndo namna ya watu tuliookoka, watu tunaopenda suluhu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wasingiziaji, usiwe mtu msingiziaji, mtu wa kuchonganisha, mtu mmoja na